Baraka mbele za Bwana tunapokusanyika namna hii. Naomba basi ukae, naomba ukae kwa dakika chache tukilisikiliza neno la Bwana la ufunguzi, halafu tutaendelea na ibada yetu kama kawaida. Leo mchungaji wetu kiongozi ametutangazia ya kwamba itakuwa ni ibada au tutakuwa na ibada ya kutengua kila neno ovu tulilopata kunenewa au ulilopata kunenewa. Kutengua kila neno ovu tulilopata kunenewa au ulilopata kunenewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba basi tufungue kitabu cha Mwanzo sura ya 49. Kitabu cha Mwanzo sura ya 49, nasoma hapo mistari michache. Mwanzo 49 mstari ule wa 3 na mstari wa 4. Biblia inasema, Rubeni u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno magumu mno ambayo mzee huyu Yakobo aliyaweka kifuani mwake kwa miaka mingi, baada ya kutambua ya kwamba kijana wake, mzaliwa wake wa kwanza, amelala na mkewe mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Baba alijua, akaumia, akawa hana jambo la kufanya, akanyamaza kimya kwa miaka kadhaa. Lile donda bado liko ndani ya huyu baba. Ulipofika wakati sasa anakwenda kurudishwa mavumbini, Mungu alimpa neema ya kujua ya kwamba sasa anaondoka. Ndipo alipowakusanya watoto wake wote kwamba enyi wana wa Yakobo, njoni msikie yale yatakayowapata siku chache zitakazokuja. Ndipo alianza na mzaliwa wake wa kwanza. Mzee akajivuna akasema, Rubeni, wewe ni nguvu za ujana wangu, wewe ni malimbuko katika uzao wangu, wewe una nguvu mfano wa maji, lakini ulifanya jambo ambalo halipaswi kufanywa. Ulipanda na kulala juu ya kitanda cha baba yako, basi ukuu wako umeondolewa, hautakuwa na ukuu tena. Hiyo haikuwa baraka, hiyo ilikuwa ni laana. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ilikuwa ni laana, na baba alikuwa anataka aende mbinguni akiwa yaliyo moyoni mwake ameyatoa. Aliyahifadhi kwa miaka mingi, hatujui ni miaka mingapi. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui ni miaka mingapi, lakini akamtamkia mtoto laana nzito kiasi ambacho Rubeni hakuwa hata na neno la kujibu. Yamkini na sisi wazazi katikati yetu, huenda kuna watu tumewanenea maneno mabaya, maneno ya hasira. Wakati mwingine tunaambiwa ya kwamba ukiwa na hasira unyamaze, usiongee, kwa maana ukiongea utaweza kutamka neno ambalo hutaweza kulirudisha au hutaweza kulifuta. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tumetangaziwa ni siku ambayo ni ya kutangua, ni ya kubatilisha, ni ya kufuta yale yote tuliyonenewa au tuliyotamkiwa. Maeneo yetu tunayoishi, Yamkini wapo watu waliokutamkia maneno magumu ya kwamba wewe hutafanikiwa hata ufanyeje. Wengine wanakuchorea na mstari, huvuki hapa. Hizo ni laana. Yupo jirani yangu alinenewa mabaya na jirani mwenzake. Mipaka ya nyumba yao imepakana. Huyu nyumba yake imeisha na isha, amehamia. Mwingine ni kiwanja anataka kujenga, lakini maji machafu yalikuwa yanatiririka kutoka nyumba ambayo wanaishi yanatiririkia kiwanja cha mwenzake. Katika kuzozana, huyu mwenye nyumba ambaye amehamia alimtamkia mwenzake, tutaona kama utajenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaona kama utajenga. Ikapita miaka 5, yule mama alikuwa ni mama mwenye kiwanja cha pili, hakuweza kujenga. Alichokifanya kile kiwanja alikiuza kwa mtu mwingine. Yapo maneno yanayotesa jamii, yanatesa familia. Yamkini ni binti ulitamkiwa maneno ya hovyo na ndugu zako, yamkini shangazi zako, yamkini hata majirani walitamka maneno yasiyofaa juu yako. Tuone kama utapata mume, tuone kama utazaa, tuone kama utafanikiwa. Wewe utakuwa ni wa kutangatanga. Leo neema ya Kristo iko pamoja na sisi siku ya leo kufuta hayo yote. Rubeni alipotamkiwa maneno hayo na baba yake, alikuja kuyatangua mtumishi wa Mungu mwingine Musa, na yeye wakati anakaribia kwenda kufa. Musa ndiye aliyeyatangua maneno hayo kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 33 mstari wa 6. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 33 na mstari wa 6. Musa alitangua maneno hayo akasema, Rubeni asife, Rubeni asife, aishi, ila uzao wake uwe ni mdogo. Bado ni kifungo kiko pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado kifungo kiko pale pale, isipokuwa adhabu imepunguzwa. Sisi leo wana wa Mungu, wana wa Mlima Moto, kwa kifo cha Yesu msalabani ametupa uweza, nguvu na mamlaka. Kwenye kitabu cha Mathayo, naomba mtumishi wa Mungu nisomee Mathayo 18 na mstari wa 18. Mathayo 18 na mstari wa 18. Alafu nitaomba na mchungaji mwingine atanisomea Yohana sura 20 mstari wa 21 hadi 23. Huyu wa Mathayo anaweza kuanza Mathayo 18 mstari wa 18, 19 na 20, mistari mitatu. Aliyefika kwa haraka atusaidie kusoma
Nitasoma kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 18 mpaka wa 20.
mpaka wa 20.
Biblia inasema, amin nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 20. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine nimeomba atusomee. Asante mtumishi wa Mungu mchungaji Serafin, utusomee hicho kitabu kinachofuata Yohana 20 mstari wa 21 hadi 23.
Tasoma kwa jina la Yesu. Yohana sura 20 mstari 21 hadi 23. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka nyinyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, Na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa.
Haleluya. Mpigieni Bwana Yesu makofi. Pigieni Bwana Yesu makofi. Mlima wa moto usihofu. Ni kweli ulitamkiwa hayo maneno mazito. Ni kweli ulitamkiwa hayo maneno mabaya. Ni kweli walikuambia hutafanikiwa. Ni kweli walikuambia hutazaa. Ni kweli walikuambia utakuwa masikini. Lakini Kristo ametupa nguvu, ametupa uweza, ametupa na mamlaka ya kutengua kila neno ovu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mamlaka ameiweka ndani yetu. Hiyo mamlaka ameiweka ndani ya watumishi wake. Hiyo mamlaka ya kubomoa hiyo miamba ya maneno maovu Mungu ameiweka ndani yetu, na ndicho hicho mchungaji kiongozi atakalokwenda kulifanya. Pigie Bwana Yesu makofi. Basi uwe na amani. Yale ambayo yalitawala moyo wako yakikuumiza kwamba mimi nitafanyaje, nitafanyaje, yupo Simba wa kabila la Yuda, yupo Yesu Kristo, yuko mfalme, yuko jemadari ambaye miamba inatii sauti yake. Simama tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, Mungu mtakatifu, Mungu wa upendo, Mungu wa uweza, asante kwa ajili ya Jumapili hii ya leo ambayo umetupa Mungu ya kwamba tukaondolewe yaliyokuwa magumu katika maisha yetu, ukafute maneno maovu, maneno machafu ambayo ndugu zetu walitutamkia, ambayo jirani zetu walitutamkia, ambayo viongozi wetu walitutamkia. Leo Bwana, damu yako linenayo mema hata sasa itakwenda kuosha kanisa lako, itakwenda kuosha watoto wako, itakwenda kuwaweka huru wa baba na wa mama, itakwenda kuwaweka huru vijana. Neno lako lenye nguvu litakapokwenda kuvuma kama maji mengi, Bwana, Roho wako akafute, Roho wako akaondoe, Roho wako akang'oe kila pando la shetani, kila neno lilotamkwa. Mungu, tukauone mkono wako. Asante Bwana, asante. Tunapoianza ibada hii, tunaianza kwa jina la Baba na kwa jina la Mwana na kwa jina la Roho Mtakatifu.
Yes. Sante Yesu.
Pigieni Bwana Yesu makofi.
Sante Yesu. Sante Yesu.
Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Asante, ibada yetu imefunguliwa. Uwe na amani, usihofu.